Hello mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena katika chaneli yako hii ambayo inakupa maelekezo mbalimbali ya applications, website, new technologies pamoja na masuala ya YouTube. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukafahamu messages ambazo zimefutika katika simu yako au message ambazo zimedisappear pasipo na wewe mwenyewe kufahamu, ukaziona hizo message kwa kupitia setting ambayo utaiweka. Nikimaanisha messages za sehemu yoyote zile zikiwemo za mitandao ya kijamii au messages za watu ambao watakutumia katika simu yako. Yaani nikimaanisha message zile za chatting za kawaida. Hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuifanya ili kuiweka setting hii na upate message yoyote ile ambayo itakuwa inaingia katika simu yako, nikimaanisha notification ambayo iliingia katika simu yako ukaifuta. Nenda katika setting ya simu yako. Katika mlolongo huo wa setting hapo, shuka moja kwa moja nenda sehemu ambayo imeandikwa notification. Baada ya kuingia sehemu ya notification, utaona sehemu ambayo imeandikwa notification history, au katika sehemu zingine inaweza ikawa imeandikwa advanced setting. Bonyeza sehemu hiyo ya advanced setting, kisha utaona sehemu nyingine ambayo itafuata baada ya advanced setting imeandikwa notification history. Bonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo notification history, utaona sehemu ambayo inaruhusu sasa kuwasha hiyo sehemu iwe on, kwa sababu itakuwa ipo off. Kwa hiyo utaiweka on ili notification zote zitakazokuwa zinaingia katika simu yako zitakuwa zina display hapo, ziwe za WhatsApp ambazo zinaingia katika WhatsApp yako, ziwe zinakuja kwa mtindo wa messages ambazo utakuwa una chat kawaida, zote utazikuta hapa, pamoja na message zile za mitandao ya kijamii ikiwemo WhatsApp, Facebook, Instagram na sehemu nyingine nyingi. Kwa hiyo zote utakuwa unaziona hapa. Utakapoingia tu katika sehemu hii utaona zime display hapa. Kama ulizifuta huko kwa bahati mbaya, basi ukija hapa lazima utaikuta na utaiona message yako ambayo ilifutika. Yes, na hiyo ndio trick ambayo nimekufundisha mtazamaji wa Big Talent TZ kwa siku ya leo. Nadhani utakuwa umejifunza kitu hapa ili kupata message zako ambazo zimefutika. Tukutane baadaye katika videos zinazoendelea kutoka hapa katika chaneli yako hii ili uendelee kujifunza kila wakati kuhusu masuala ya technology. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Tukutane baadaye.